Ninawapenda na leo ni siku nyingine tena tumeweza kujumuika pamoja mimi na wewe. Mungu wetu ni mwaminifu. Tumeiona siku ya leo na tunaimaliza. Ni jambo la kumshukuru Mungu kwa maana Mungu yeye ni upendo, Mungu ni nguvu. Amen. Basi ngoja leo tena tuanze kwa maombi, tumkaribishe Mungu ili aweze akawa pamoja nasi. Tusiongea kwetu, nisiongea kwangu, bali akatangulie mwenyewe Mungu. Tuombe. Baba, katika jina lako takatifu, asante kwa neema yako, asante kwa kibali chako, asante kwa muda huu na wakati huu ambao umeuteua, ambao umeupa kibali, ambao umeupa nguvu na nafasi. Baba, tunakurudishia sifa na utukufu, kwa maana unastahili kuabudiwa, unastahili kupewa sifa, unastahili mfalme wa amani. Utukufu na utakatifu wote ni wa kwako. Baba, tunaomba toba na rehema, ukatuoshe dhambi zetu zote za mawazo, za maneno, za matendo, hata pale tunapapapasika rabashaka rabosi, tunaomba toba na rehema, toba na rehema katika ili eneo, toba na rehema katika rabasika rabasi, ili eneo lote tunalitakasa kwa nguvu yako. Damu ya Yesu ikamwagike mahali hapa, damu ya Yesu ikatakase karabasiki mandirikashaka rabosi, nguvu yako ikashuke kama moto, nguvu yako ikashuke kama radi. Karibu mfalme wa amani, karibu Bwana Mungu wa majeshi. Nisiseme ya kwangu, bali ya kwako yakainuke, bali ya kwako yakaseme, ya kwangu na yanyamazishe, ya kwako yakainuke. Roho Mtakatifu kaseme ya kwako, Roho Mtakatifu kaseme vile ikupendazo. Karabasi mandirikoshanda rabosi korobosi, damu ya Yesu ikapite, damu ya Yesu ikapite, damu ya Yesu ikatakase, damu ya Yesu ikatakase, damu ya Yesu ikatakase. Baba, ninaomba mkono wako ukapite mahali hapa. Natakasa hivyo vyombo, natakasa Karabasiki Network, natakasa kochi, natakasa ili eneo lote, naliweka wafu. Nguvu yako ikapite kama moto, nguvu yako ikapite kama radi, nguvu yako ikapite kama umeme. Watoto wako wakapate kunywa na kula chakula chako, watoto wako ukafungue fahamu zao, ukafungue fahamu zao. Kila roho za uteka, kila roho za uvamizi tunazivunja na kusambaratisha. Tunanyamaza falme za kuzimu, tunanyamaza wakubwa wa anga wa mahali hapa, tunawafunga na kuwasambaratisha chini. Tunanyamaza hali ya hewa, tunaikamata, tunakamata falme za kuzimu, tunakamata mapepo yote, majini yote, waganga wote, tunakamata hadi ardhi ya mahali hapa, tunaitiisha hivyo vitu vyote, tunavinyamazisha kimya kwa damu ya Yesu, damu ya thamani, damu ya ukombozi, damu yenye kibali, damu yenye nguvu ikapite mahali hapa. Mkono wako Bwana ukaachiliwe, nguvu yako ikatande mahali hapa, uwepo wako, watu wako wakaelewe semo lako, watu wako wakale na kunywa, watu wako wakapokee, watu wako wakafunguliwe neno lako. Ndio Roho Mtakatifu kaseme ya kwako. Roho Mtakatifu karibu, Roho Mtakatifu karibu, Roho Mtakatifu karibu. Ndio ukaseme yale ya kwako, ndio ukaseme vile upendavyo, mapenzi yako yakatimie vile utakavyo wewe, vile upendavyo wewe, vile unavyoona inastahili, vile unaona inafaa. Mungu kajiinue, Mungu kafungue. Kandarabosiki mandirikasha mandiriko shandarabosi karabashandarabosi korobosha. Damu ya Yesu ikamwagike, damu ya Yesu ikamwagike, damu ya Yesu ikamwagike, damu ya Yesu ikamwagike, ili eneo lote likajae utukufu wako, ili eneo lote likajae malaika wako, jeshi la malaika wako wakatande, nguvu yako ikatande, neno lako, kinywa changu ninakikamata, ninaenda kukiachilia kinywa cha kwako, maneno yangu ninayafunga, ninaachilia yale maneno ya kwako. Baba ukajizirishe, Baba ukainuke mwenyewe, ndiyo mimi nikapungue, wewe ukainuke. Nitumie sawasawa na chombo chako, kwa maana mimi ni chombo chako tu Bwana. Nitumie kama mapenzi yako yanavyotaka, sawasawa na wewe mwenyewe Bwana. Nguvu yako ikatande, uweza wako ukatande. Kandarabosiki mandirikasha karabashanda rabosi, katika jina la Yesu. Sante Bwana Yesu, amen. Siku ya leo nimefurahi sana. Mungu wetu ni mwaminifu, Mungu wetu tunampenda. Tumepata kibali, tumepata neema ya hii siku nyingine. Ni jambo la kufurahi, ni jambo la kushukuru Mungu kwamba Mungu ni upendo. Amen, amen. Somo letu la leo linasema baraka, baraka, baraka. Baraka ni nini? Baraka ni nini? Baraka ni nguvu au uwezo wa Mungu unaoweza kufanikisha mtu katika jambo lolote na kumtajirisha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Baraka pia tunaweza tukaielezea ni njia inayokupelekea kwenye mafanikio, kwenye baraka. Baraka ni vile vitu ambavyo Mungu anaviachilia kwako: ndoa, nyumba, watoto, familia, Hizo ni baraka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Twende tukaangalie Kumbukumbu la Torati mstari wa 28 sura ya kwanza mpaka 14 inasemaje? Twende tukasikilize. Nitasoma hapa ili tuweze kusikiliza. Nitasoma kwa msaada wa Bwana Kumbukumbu la Torati 28 mpaka 14. Kama mkitii sauti ya Mwenyezi Mungu, Mungu wenu na kuzingatia kwa uangalifu amri ambazo ninawaamuru leo, yeye atawaweka juu ya mataifa yote duniani. Kama mkitii sauti ya Mwenyezi Mungu, Mungu wenu atapewa baraka zifuatazo. Mtapewa baraka zifuatazo mkitii sauti ya Mungu. Miji yenu itabarikiwa na mashamba yenu mtabarikiwa mpate wazawa wengi, mavuno mengi, ng'ombe na kondoo wengi. Vikapu vyenu na fanaka vitabarikiwa na vyombo vyenu vya kukandia. Mtabarikiwa mnaporudi nyumbani na mnapotoka nje. Maadui wenu wakiwashambulia, Bwana atawapeni ushindi juu yao. Wakija kuwashambulia kwa njia moja, watakimbia kwa njia saba. Baraka za Mwenyezi Mungu zitakuwa katika ghala zenu za nafaka na katika shughuli zenu zote. Atawabariki katika nchi ambayo anawapeni. Bwana Yesu asifiwe. Mwenyezi Mungu atawafanyieni kuwa watu wake watakatifu kama alivyoahidi, kama mkizidi amri zake, mkizitii amri zake yeye Mwenyezi Mungu Mungu wenu, kufuata njia zake. Mataifa yote duniani yakiona kwamba nyinyi mnaitwa kwa jina la Mwenyezi Mungu yatawaogopa. Mwenyezi Mungu atawafanikisha kwa wingi watoto, mifugo, mavuno, mashamba katika nchi aliyowapia wazee wenu kuwa atawapeni. Mwenyezi Mungu atawafungulieni hazina yake nzuri kutoka mbinguni na kunyesha mvua katika nchi kwa wakati wake na kubariki kazi zenu. Mtayakopesha mataifa mengi, lakini nyinyi hamtakopa. Mwenyezi Mungu Mungu wenu atawafanya kuwa wa kwanza kwa nguvu na sio wa mwisho. Mtaendelea mbele na sio kurudi nyuma katika mkishika amri zake ambazo nitawapeni leo na kuwa waangalifu kuzitekeleza, bila kugeuka kulia wala kushoto, kuifuata miungu mingine kuitumikia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona hapo somo linajielezea Mungu atavyoenda kuachilia baraka pale utapotii, pale utapomfuata yeye, naye ataachilia baraka kwenye nchi, kwenye mifugo, kwenye afya, kwenye familia, kwenye ukoo, ataachilia baraka katika sehemu mbalimbali. Mungu wetu ni mwaminifu. Anaposema baraka ni nini? Na kinyume cha baraka ni laana. Kinyume cha baraka ni laana. Twende tuone laana ni nini. Laana ni nguvu ya Mungu inayokufanya ushindwe au usifanikiwe kiuchumi, kiafya, kazi, ndoa. Nguvu hii inatokana na kutomtii Mungu au kutofanya vile Mungu anavyotaka. Tukiangalia hiyo hiyo Kumbukumbu la Torati 28 kuanzia mstari wa 15 itakwambia. Unasemaje? Lakini kama hamtamtii sauti ya Mwenyezi Mungu, Mungu wenu, au msipokuwa waangalifu kutekeleza amri zake zote na masharti aliyowaamuru leo, basi mtapatwa na laana hizi zote. Ukiendelea kusoma inakwambia ni laana gani ambazo utazopata kama utamtii Mungu, kama utafata masharti ya Mungu, laana zitakutembelea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu wetu ni mwaminifu, anatuambia hapo. Twende tukaone kuna aina ngapi za laana. Kuna aina mbili za baraka, sio laana, sorry. Kuna aina mbili za baraka, baraka ya rohoni na baraka ya mwilini. Baraka ya rohoni ikoje? Baraka za rohoni ni mambo ambayo hayaonekaniki kwa mfano wa kawaida, lakini unaweza kudhihirika kwa matendo au matokeo katika ulimwengu wa mwili. Bwana Yesu asifiwe. Hivi tunaona baraka za rohoni ni zile ambazo hazionekaniki kwa matendo haya mengine, tofauti na baraka za mwili. Baraka za rohoni ni zile Mungu anakubariki kabla kile kitu hakijatendeka, tayari katika ulimwengu wa kiroho anakuwa ameshaachilia baraka zake, Anasema ninaona kuna ndoa tayari ameshaiachilia, ninaona kuna marango ya baraka, utapata nyumba, utapata gari, utapata afya, utapata familia. Zile roho tayari ambazo Mungu anakuwa ameshaziweka tayari. Kwa hiyo hizo ni baraka zinakuwa zimeachiliwa, ambazo wengi tunasema ni imani. Kuomba ni imani. Unapokuwa na imani ndipo unapoona baraka za Mungu. Kwa hiyo ni kitu ambacho hakijatendeka bado, ni kitu kipo ambacho kipo tayari, Mungu ameshakibariki, kinakuja katika ulimwengu wa nyama. Sasa tunaona baraka za rohoni ni kile kitu ambacho Mungu ameshakubariki kirohoni. Twende tuone vitu vya rohoni ambavyo mwanadamu anaweza kuvipata kutoka kwa Mungu. Ni vitu gani mwanadamu anaweza kuvipata kutoka kwa Mungu? Vitu vya rohoni anapata vitu gani mwanadamu? Ujazo wa Roho Mtakatifu, kuna karama, vipawa mbalimbali. Hivyo ni vitu anavipata na vitu mbalimbali. Karama pia ni mojawapo ya vitu ambavyo mwanadamu anapata kwa Mungu. Hizo ni baraka za rohoni. Unapopata vipawa, vile vipawa, mafunuo, maono, Roho Mtakatifu, kunena kwa lugha, hizo ni baraka ambazo Mungu ameziachilia za rohoni, ambazo zinafanyika katika ulimwengu wa kiroho, zinatendeka, mamlaka ya kuamuru mapepo ya kuhamisha hiki na hiki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Baraka za mwilini ni zipi? Hizi tunajua kwa watu wengi wanazielewa baraka za mwilini. Unaweza ukapata gari, ukapata nyumba, ukapata ndoa, ukapata watoto, ukapata maisha bora. Hizo ni baraka za mwilini. Na tunaona kuna wale watu ambao wanamtegemea Mungu wanapata baraka, na kuna wale watu ambao hawamtegemei Mungu. Kuna aina tatu za watu: kuna wanaomtegemea Mungu, kuna wale watu tu wanatafuta wenyewe kwa akili zao, na kuna wale ambao wanategemea miungu. Wale tumeshaona katika watu wanaomtegemea Mungu, baraka ambao wanamtegemea inayotoka kwa Mungu ni baraka ambayo inadumu kwa muda mrefu. Baraka ambayo unaitegemea kwa wachawi au mizimu, zile ni baraka za muda, za masharti. Unapewa masharti, ua huyu, fanya hivi, fanya hivi, ua huyu, fanya hiki, fanya hiki. Zile zinakuwa ni baraka za muda, za masharti, na ambazo baadaye zinakuja kukuletea matatizo. Na kuna zile baraka ambao mtu tu anaendaenda tu, afati Mungu, afati adui, yupo yupo katikati. Huyo mtu anakuwa ametembelewa na neema ya Mungu iko ndani yake, ambayo inampa nguvu. Ile ni neema ya Mungu ambayo inamsukuma. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tunaona baraka zinatofautiana, kila mtu anakuwa na baraka zake. Baraka zangu mimi ni tofauti na za kwako wewe. Kuna aina ngapi za baraka tofauti? Kuna tofauti gani za baraka? Kuna baraka za kwangu mimi, kuna baraka za kwako, kuna baraka za mwingine, na kuna baraka za nchi ambazo Mungu mwenyewe anaziachilia tayari. Tunaona Isaka, Tunamwona Isaka alipewa baraka nyingi zilimiminika juu yake. Tunaona Isaka alikuwa ana kibali. Tuliona Isaka alikuwa na baraka kila alipokuwa anaenda kuchimba kisima, kisima kile ilikuwa ni baraka ambazo aliachiwa huko nyuma. Kwa hiyo akawa anaenda yeye kutafuta ile neema, akienda kuchimba kisima wanakigombania. Alichimba kisima cha kwanza akakigombania, akachimba cha pili akakigombania, akachimba cha tatu akagombania. Lakini Mungu akiwa amekuandalia, hata kama kuna watu unaona wanakupiga vita kwenye kazi, watakupiga vita leo, watakupita vita kesho, lakini Mungu akitaka kukupandisha cheo atakupandisha tu. Lakini hata kama wao wakikupiga vita uondoke ofisini, Mungu anakupeleka sehemu nyingine kubwa zaidi ya pale. Hata kama wewe umetengeneza kasehemu chako cha biashara, watu wanakuja kuiga ile biashara, wanakupiga vita, watakuhamisha pale, lakini Mungu atakutafutia eneo lingine, atakutafutia pahali pako pengine ambapo utaweza kuchipua na kuinuka. Baraka zako wewe, baraka zangu mimi, kila mtu anatofautiana baraka. Sasa kuna wale watu ambao wanapenda kuiga baraka za watu, wanaopenda kutamani baraka za watu. Baraka zinatofautiana. Tunamwona Isaka hapa, walijaribu kumnyang'anya vile vitu ambavyo Mungu alimpa, zile baraka ambazo alipewa. Alikuwa akichimba kisima sehemu. Ukisoma hii ya kisima mnaweza mkanielewa. Ukisoma kisima Mwanzo 26:12 mpaka 22 itakwambia jinsi alivyokuwa amebarikiwa, alivyokuwa akienda kuchimba kisima, akawa anaambiwa hapa sio pa kwako, hama. Akawa anahama. Mwisho wa siku Mungu akamwambia inatosha, hapa ndipo nilipokuchagua, hapa ndipo Rehoboth. Rehoboth ni sehemu ambayo imefika mwisho, ndio eneo ambao Mungu amekubarikia, ndo hapo hapo hawatakuhamisha na utukufu wa Bwana utaonekanika mahali hapo.
Amina. Pia hapa tunaenda pia kumuona Isaka. Isaka alikuwa anataka kwenda Misri, na wakati baraka zilikuwa ndani ya mjukuu wake Yusufu. Kwa hiyo usitembelee baraka za mtu mwingine. Unaweza ukaambiwa kazi hiyo baki hapo hapo. Unaona mwenzako kahama kazi na wewe unataka kuhama kazi. Yamkini Mungu hajakwambia bado uhame hiyo kazi. Wewe unataka kwenda kuhama kazi, umeona mwenzako ana mafanikio, umeona mwenzako ameenda sehemu fulani. Yamkini Mungu anakuambia usiondoke Dar es Salaam, wewe unataka kwenda Mwanza. Sio baraka zako zilipo. Ukute Mungu alishakuandalia baraka zako hapa kwanza. Maybe ni uzao wako utaenda kupata baraka huko sehemu ya mbele. Maybe wewe unatakiwa uhame hapo ulipo uende sehemu nyingine. Hutakiwi kumgeza mtu. Kila mtu Mungu amemwekea baraka zake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nami napenda kuachilia baraka, Mungu akawape baraka, na tujifunze tusipende kung'ang'ania baraka za watu. Unapomwona mtu amepewa neema, aidha sana sana hii kwa watumishi. Kuna watumishi wengine wamepewa baraka kubwa, kuna watumishi wengine wamepewa karama kubwa, karama, vipawa, tunatofautiana. Sasa unakuta mtu anataka achukue kipawa ambacho Mungu amekupa. Hapana, hawezi kukuzima kile karama au kipawa ambacho Mungu amekupa. Kila mtu ana wito wake, na sio kila mtu ana ufunguo wa mtu. Kila mtu Mungu amemwandikia mtumishi wake ambao Mungu atafunguliwa na huyo mtumishi. Kwa hiyo tusitake kushindana katika watumishi wengi. Hii ipo kutaka kuoneana wivu, kutaka kumuiga fulani yuko hivi na mimi niige hivi. Kila mtu ana wito wake, kila mtu Mungu amemwita kivyake. Unaweza ukamuiga Melinda yuko hivi, kumbe sio wito wako, sio Mungu alipokuambia ufanye. Unaweza ukafanya ukaumia, ukapotea. Je, Bwana amekwambia? Je, umesikiza utii wa Bwana? Je, umefuata maelekezo ya Bwana? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona baraka zinatofautiana na vipawa, karama, baraka zinatofautiana. Mimi naweza nikaambiwa huduma yangu iko sehemu fulani, huduma yangu natakiwa nifanye nje, na wewe ukasema na mimi natakiwa nifanye nje. Kila mtu Mungu anampangia vile ambavyo anaona anastahili, ambavyo anaona anaweza, na kila mtu ana majaribu yake. Huwezi kujua kwa nini mtu Mungu amempa karama hiyo. Usitake kitu cha mwenzio, hujui yale anayopitia. Je, ukiweza kuambiwa yale anayopitia utayaweza? Kwa hiyo Mungu anatoa kutokana na yale majaribu, yale mapito ambayo unayapitia. Kwa hiyo usitake kung'ang'ania baraka za mwenzako. Mungu anaachilia baraka kwa kila mmoja. Anajua kipimo hiki ni cha huyu, kipimo huyu ni cha huyu, kipimo hiki ni cha fulani. Kwa hiyo tusing'ang'anie baraka ambazo Mungu hajakupa. Usigeze vitu ambavyo Mungu hajakwambia. Kuna vile ambavyo ukiomba kibali unaweza kupata kibali, vina benefit, na kuna vile ambavyo hujaruhusiwa na Mungu, sio vya kipimo vyako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Napenda kuwaombea baraka, Mungu akawasaidie, mkafunguliwe malango yenu yakawa wazi mchana, yakawa wazi usiku, yakawa wazi kijijini, mjini, shambani, mkabarikiwe kila mkanyagapo, kila mwendapo. Ninawapenda sana. Kwa leo sitawaombea, lakini nawawekea mkono, huu mkono ukafike kwenu na baraka za Mungu zikawamiminikie, baraka za Mungu zikatiririke juu yenu, mkono wa Mungu ukafunguke. Huu mwaka ukawe mwaka wako wa baraka, huu mwaka ukawe mwaka wako wa kuvuka, huu ni mwaka ukawe mwaka wa ushindi, na huu mwaka ukakuinue katika viwango vya tofauti, mpaka shetani akashangae, maadui zako wakaona utukufu wa Mungu. Lazima usimulie, lazima uone, lazima waoneshe Bwana matendo ya Mungu yalivyokuwa makuu juu yako. Watu hawezi kukutambua, watu hawezi kukujua mpaka Mungu atakapokubariki, mpaka Mungu atakapokuinua, ili watu waweze kukuona, hakika Melinda ana Mungu, hakika fulani ana Mungu. Hivi hivi hawezi kukupa heshima, hivi hivi hawezi kujua wewe ni nani. Mbarikiwe sana na ninawapenda, ninawatakia usiku mwema. Nadhani katika wiki hizi hizi nitatangaza, kuna kitu nataka nikiombee kwanza and then nitawaambia ni kitu gani, lakini Mungu ni mwaminifu, ni kwa utukufu wa Mungu, ni kwa ajili ya wote kuwa pamoja katika utumishi. Mungu wetu mwaminifu, nami nawapenda kwa somo fupi la baraka. Ninaamini mmevuka na mmepokea usiku wa leo. Mbarikiwe sana na ninawapenda. Tukutane tena wiki ijayo.